Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, viongozi wote wa serikali, wa taasisi, madhehebu ya dini, wa Chama cha Mapinduzi na wote tuliojumuika hapa. Kabla sijasema niliyotaka kusema, naomba niwashawishi washiriki wote turudie mambo matatu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa haya yaliyoguswaguswa. La kwanza, naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais. Siku mbili zilizopita tumeadhimisha siku ya kuzaliwa kwake. Wengine hatukupata nafasi ya kumuona, ila msiulize umri wake, lakini tumeadhimisha. Wote tumeadhimisha. La pili, aliyosema mkuu wa mkoa, Tanzania nzima imesisimuka kwa sababu hata wale wa zamani wanajua hatujawahi kupata marais na ugeni mkubwa kama uliotokea juzi kutokana na initiative na kukubalika kwa rais wetu. Kwa hiyo tumpongeze sana. Mungu ametupa, lakini kukubalika kwake kumetuletea wageni. Kwa hiyo tunakupongeza sana. La tatu, Bwana Mushi amegusia kidogo na nimefurahi yeye amesema. Rekodi nyingine iliyovunjwa, Mheshimiwa Rais ameteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao. Tumpongeze sana kwa hilo. Naomba radhi hili la mwisho, maana najua wengi hamna kadi ya CCM, lakini naomba radhi, mmesikia. Baada ya hayo matatu, Mheshimiwa Rais, najua mkusanyiko huu unaanzia rekodi ya tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka jana saa 3 asubuhi pale Kariakoo ambapo jengo liliporomoka na kuleta maafa. Mara moja baada ya kusikia jambo hilo, uliagiza kazi za uokoaji zianze. Maana yake ni kwamba uokoaji wa watu, vitu, mali, fedha na kila kitu, na kama kuna miili na yenyewe iokolewe na ihifadhiwe kwa heshima. Lakini pia ulielekeza kwamba gharama serikali ihudumie pamoja na kuwatibu majeruhi wote waliopatikana na ajali hiyo. Lakini baada ya hapo uliagiza mazishi ya wenzetu waliotangulia mbele za haki yafanywe kwa heshima, na ndio maana wenzangu wamesema hapa serikali yako ilitoa fedha na maelezo mengine yatatolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini haikutosha hapo tu, ulitembelea Kariakoo. Siku ile tunakumbuka umetoka airport moja kwa moja ukapita Kariakoo kabla ya kufika nyumbani kwako kuja kuwajulia hali wahanga na kuangalia hali halisi, lakini ulienda mpaka Muhimbili kuangalia wale wagonjwa. Lakini baadaye ulielekeza Waziri Mkuu aunde tume ili kuchunguza chanzo cha kuporomoka kwa lile jengo, lakini pia kuangalia na majengo mengine ya Kariakoo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya mimi, ofisi yangu, tunakushukuru sana. Mimi niko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini na mimi shukurani hazina mwisho. Nikushukuru sana kwa usimamizi na uongozi wako na maelekezo ambaye amefanikisha jambo hili, na hukusikia kelele, hukusikia manunguniko, na watu wote wanashukuru kwamba jambo hili limeenda vizuri sana kutokana na uongozi na usimamizi wako. Tunakushukuru sana. Leo tuko hapa Mheshimiwa Rais, yale yote uliyoelekeza yamefanyika, na hata hili ulielekeza kwamba itafutwe siku nikutane na hawa watu waliojitolea, walioshiriki katika shughuli za uokoaji, waliotoa misaada, waliotoa sala, waliohudumia na shughuli mbalimbali, ili nije nikutane nao Ikulu. Leo umati huu wa watu wasiopungua 1500 umekuja kutokana na huruma, maelekezo na maelekezo yako uliyoyatoa siku ile, kama kwamba waje leo, na leo imekupendeza, umepanga, wamekuja kwa ajili ya kutekeleza wito ambao umewapa Kutokana na upendo na huruma yako. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tumekuja hapa kwa huruma na upendo na mwaliko wa Mheshimiwa Rais aliotoa Kariakoo siku ile. Kwa hiyo ahadi yake ametimiza. Tumpigie makofi. Najua kila mtu amefurahi. Inawezekana wako wengi sana Mheshimiwa Rais wameshiriki, lakini tumejitahidi sana kupata uwakilishi wa kila kundi lililoshiriki katika shughuli nzima ile ya Kariakoo. Hapa wapo wote kabisa, waliotoa misaada, waliotoa hivi, na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, viongozi mbalimbali na wananchi wa kawaida, wakiwemo vijana wetu wa Mererani ambao nao walikuja.